Kampuni ya Total Energy Tanzania kwa kushirikiana na shirika la Nafasi Art wametoa elimu ya sheria na kanuni za usalama barabarani kwa kutumia sanaa kwa wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Mnadani iliyopo jijini Dodoma ili kujilinda na ajali wakati wa kwenda shule na kurudi nyumbani. Mkurugenzi wa sheria na uhusiano kutoka kampuni ya Total Energy Tanzania, Gertrude Mpangile, amesema mradi huo unatekelezwa katika shule 7 za msingi na sekondari nchini na lengo likiwa ni kupunguza ajali za wanafunzi.
Leo tuko hapa Dodoma katika shule ya msingi ya Mnadani, ambapo shule hii kwa mwaka huu inashiriki katika programu yetu ya usalama barabarani inayotambulika kama VIA. Na ni kwa mara ya kwanza tumefikia mkoa wa Dodoma. Shule hii imechaguliwa kwa sababu ya mazingira ambayo ipo na tuliona kweli kuna uhitaji wa watoto hawa kufundishwa sheria na kanuni za usalama barabarani ili waweze kuwa salama wanapotembea na kuvuka barabara kuja shuleni na kurejea nyumbani. Hii ni awamu ya 4 tunafanya mradi huu wa VIA na tumeona mafanikio makubwa sana ambapo watoto wanafundishwa elimu ya usalama barabarani kwa kutumia sanaa, kwa sababu tunashirikiana na shirika la Nafasi Art Space ambao wenyewe ni wataalamu wa ufundishaji wa elimu kwa kutumia sanaa mbalimbali, uchoraji, lakini vile vile ikiwemo sanaa nyingine kama uimbaji na maigizo. Kwa hiyo kwa mwaka huu kuna jumla ya shule 7 ambazo zinashiriki. Kwa mkoa huu wa Dodoma, shule inayoshiriki ni shule ya msingi ya Mnadani, lakini pia kuna shule nyingine ambazo ziko mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee pia kuna shule moja ambayo ni ya wanafunzi wenye ulemavu. Baada ya kuwa wamefundishwa wakaelewa, wanashiriki katika mashindano ambapo kuna mashindano ya ngazi mbalimbali. Wataanzia na mashindano ya ngazi ya kitaifa. Wale watakaofanikiwa kushinda kwenye ngazi hii ya kitaifa watashiriki hilo shindano kwenye ngazi ya Afrika, na wakifanikiwa tena pale wanashiriki pia kwenye ngazi ya kiulimwengu, ambapo kwenye ngazi ya kiulimwengu wakifanikiwa wanakwenda kushiriki mashindano haya jijini Paris, Ufaransa. Kwa mwaka uliopita shule yetu moja ya Makuburi ilifanikiwa kushiriki katika ngazi ya Afrika na wakashinda, lakini kwa bahati mbaya hawakushinda katika ngazi ya kiulimwengu, lakini ilikuwa ni hatua nzuri kwa mara ya kwanza ilifikiwa. Kwa hiyo tunaamini kwa mwaka huu kwa ubora tunaouona washiriki wetu wataweza kushinda hadi kwenye ngazi ya Afrika ili waweze kuenda kushiriki pia na kushinda kwenye ngazi ya kiulimwengu. Mafanikio ambayo tumeyaona ni mengi kama nilivyosema. Kwanza ni makundi mbalimbali pia yanafikiwa na elimu hii kupitia watoto ambao ndo mabalozi wetu. Lakini vile vile watoto hao wamekuwa pia ni wakufunzi. Mwaka huu kuna shule 2 ambazo zinashiriki, ambazo zenyewe zinashiriki kama wakufunzi kutokana na elimu ambayo waliipata wakaielewa, kwa hiyo wanashiriki kama wakufunzi kuweza kuwaelimisha wenzao. Lakini vile vile wazazi wa wale watoto ambao wanashiriki haya mashindano wamekuwa wanatuletea mrejesho jinsi gani wanavyowaona watoto wao wanavyokuwa makini katika kuvuka barabara, lakini pia kwa kuwajali wengine ambao wanavuka nao barabara, wadogo zao. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imechangia kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali za barabarani. Mwaka jana, mwaka juzi tulikuwepo Dar es Salaam kwenye maeneo ya Temeke na Ubungo. Tumeona kabisa tunaletewa mrejesho na hata vyombo vya usalama, kwa sababu tunashirikiana pia na jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani. Tulizindua nao na mtaona pia tunavyoendelea wanashiriki pia. Kwa hiyo wanashukuru kwamba kupitia programu hii wanaona kwamba hizo ajali zinakuwa zinapungua kwa sababu watoto wanakuwa makini wanapovuka barabara.